Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwa kweli na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Naomba tuanzie hapa.
Bas, very nice. Now this is what we wanted. Hey, Edwin Sifuna amesema after ile rally yao ya Nakuru wanakuja Kisumu. And this is what I want to tell the team ya Linda Wananchi. Remember, Kisumu sahi ni capital city of Kenya. The war shifted from Nairobi, the war is being fought in Kisumu. Umesema ati unakuja kuweka rally Kisumu, ati watu wa Kisumu wakipenda wakuue wakumalize. It is going to be bloody. Hapo itakuwa ni noma, na wenye wataattend hiyo rally, ukiwa hapo Kisumu, we pia utatuambia ni nini unataka. So hao watu wanaenda hiyo rally ya Sifuna yenye amesema atapeleka Kisumu. Sifuna leta rally Kisumu. Jo Kisumu winja wang ni wadu waneno matumbo endara. Tunataka kuona matumbo kwa lami. Mara. Unajua mara kwa lami hakuna kucheza. Watu wa Kisumu tunapanga mambo. Kisumu hatutaki kuona watu opposition na hatutaki kuona hii brigade ya Linda Tumbo hii. Hii brigade ya Linda Tumbo yao hii hatutaki kuona. Na Sifuna kawe ni mwanaume, kuja Kisumu bridging, kuja Kisumu. Raundi tunataka kuona mara kwa lami, mara mara kwa lami.
Okay, ni sawa. Bila kupoteza wakati, nataka nizungumze na wanaofanya kazi kwenye maofisi za idara ya ulinzi. Huyu bado mnataka kufanya uchunguzi kwa alivyozungumza, bado mnataka kufanya uchunguzi mjue si nini na nini nini inawazuia kumkamata mtu kama huyu? Ah, tuongee tu ukweli, pale mtaani bado watu wako safe mtu kama huyu akiwa mtaani na anaongea vitu kama hivyo? Hapo hapo kwenye anachokisema hapo, anasema tunapanga mambo, nyinyi kujeni, mara tunataka sui kwa lami, mara sui nyama, sui nini nini, hivyo vitu vyote ambavyo wanazungumza wanapanga na nani? Hivyo ambavyo wanasema wanapanga, anapanga na nani? Kitu cha pili, kuna vitu vingine ambavyo mtu lazima aambiwe tu direct. Kijana, na hiyo mindset na wewe unavyofikiria, unadhani kuna profit yoyote au kuna kitu kizuri baada ya kufanya hivyo vitu vyote ambavyo unasema, ni baada ya kumwaga mtu sui mara ama ubongo ama nini ama kumuua, ina manufaa yoyote? Ina profit yoyote kwa maisha yako? Unajua sometimes vijana tu reason tu kama yani, sijajua kama utimu hii ambayo imetokea inasaidia vijana, lakini hamwezi mkaa nyie mko mtaani mnatumika na viongozi wengine eti mnapenda kuitwa team Raymond Omollo ama team sijui nani nani kutoka sehemu fulani. Hizo titles haziwapeleki sehemu yoyote. Yaani kwanza wewe ukiona unatumiwa hivyo na mwanasiasa, hata mwanasiasa mwenyewe anakudharau sana sana, kwa sababu anajua wewe akili yako haifanyi. Wewe the only thing unaweza ukafanya kizuri ni kutumwa kwenda kupigana na watu wengine. Huoni kama hauna akili kijana, eh? Sasa sometimes unashangaa na Raymond Omollo kwa sababu yeye ni PS wa Interior. Vitu kama hivyo vinafanyika Kisumu, hawezi hata kuiongelelea, na sijui ndo ananyamaza ili watu waone ukiwa umenyamaza ndo jibu nzuri. Hakuna kitu kama hiyo. Sometimes lazima unaongea, lazima unachukua action. Ingia huko mtaa, vijana ambao walihusika na wanaendelea kuhusika kwenye vitu vya ajabu ajabu kama kuenda kupigana na viongozi, lazima wachukuliwe hatua. Sasa ananyamaza ananyamaza eti ndo tuone kabisa hana shughuli na wengine ambao wanamshambulia au nini. Hakuna kitu kama hiyo. Wanafaa wachangamke na hawa watu wachukuliwe hatua. Kijana kama huyo sasa hivi anatakiwa kuwa yuko ndani anajibu maswali, mbona anaongea vitu kama hivyo? Tukuje hapa kwa Babu Owino. Babu alikasirika sana na niliona video yake jana wakati akizungumzia hizi stori za magoons na namna ambavyo Kisumu sasa hivi imeshakuwa no go zone, wameshatengeneza picha fulani. Najua wanawashtua, yani wanawauzia uoga timu Linda Mwananchi kwamba Kisumu hufai kuja kama uelewani na hiyo timu nyingine ya Oburu na kina Wanga na kina Junet, hufai kwenda huko eti kwa sababu Kisumu ndo bedroom na mtu yote ambaye atashinda pale Kisumu atakaribishwa vizuri, huyo ndo watu washindane vizuri mchana. Kama kuna wengine wanataka kwenda Kisumu, acha waende tuone, sio mambo ya kupangana maguns au nini. Najua mnataka Kisumu iwe sehemu ambapo kama hausupport wale hufai kuenda.
Watu washindane vizuri. And sometimes mnafanyaga hata watu hasira zinapanda mpaka watu waanze kufikiria vitu ambavyo havifai. Kwa mfano kama jana nilikuwa namsikiliza Babu Owino. Babu alikasirika sana and was like, mbona watu wanatupangia goons? Kwani sisi ndo hatuwezi tukapanga goons? Msikilize hapa alivyoongea wakati alikuwa anataja majina ya watu ambao walihusika ile siku ambao walikuwa wanashambuliwa yule senator wa Vihiga Osotsi.
We are here to condemn the heinous act of violence that was committed on one Honorable Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi is a peace-loving citizen. We saw what happened in Kisumu, and we know who organized the attack of Honorable Godfrey Osotsi in Kisumu. We know these boys. These boys belong to PS Raymond Omolo. He's the one financing these boys, he's the one breeding these goons in Kisumu, and is the one who has been moving around threatening the leadership of Linda Mwananchi. It is PS Omolo's boys who attacked Godfrey Osotsi, and this is a list of all these boys. Number one, there is a boy called Lucas Otieno, popularly known as Dogo, from Kisumu, attacked Osotsi. Tinga from Manyatta and sometimes in Nyalenda. There's another one called Buddha from Nyalenda. There's Ronnie from Manyatta. There's Alan Owako from Nyalenda. There's Kevin from Badis. There's Kalonje Carlos from Badis Nyalenda. There's Clean Kwere. There's a Tito who was also there to film and also to attack. There's Boy Akoth. This is their leader. This is a notorious criminal in Kisumu. This is the person who's attacking people in Kisumu. Is the one who's financing them. Is the one who's being given money by Raymond Omolo, and is the one who coordinates attacks everywhere across the country. He moves from Kisumu, comes to Nairobi, hires goons. Raymond Omolo gives him money. He goes to Mombasa whenever there is a rally, he's given money to finance these goons. Kisumu, he finances these goons. There's Brian Otoyo, there's Dube, there's Novi, there's Raso Keyo, there's Sam Molo, there's Bena Ziza, there's Ronnie. These boys are notorious in Kisumu, and we are giving them a warning. We grew up in Kisumu. We will not fear these boys. These are people who came to stay in Kisumu the other day. So these are the people who attacked. DCI, you don't need to do any investigation. You already have the CCTV footage. I've given you the names. These are the names of these boys. Anybody who has a problem with this list should proceed to court. I'm ready to cross-examine them there, including the PS. PS Raymond Omolo is a PS for insecurity and goons. He's the one who's been funding these goons. This is the man who's been causing mayhem and havoc in this country. So this PS must be dealt with immediately. Ruto, sack this idiot. This is the most useless person in your government. Kazi yake ni kuua vijana, akishawaua anajengea hao mabibi zao widows, atanawajengea manyumba. He's creating those widows so that he can construct houses for them. So huyu PS Raymond Omolo, this is the person you should summon in Senate. Huyu ndio mshenzi, huyu ndio mtu anafanya everything, huyu PS Omolo. So kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there. We are going to organize for a rally in Kisumu after Nakuru. Hatutaki hii upuzi, lazima iishe once and for all. We have to sort out the issue of goons once and for all. So our magoons, kujeni, will be ready waiting for you. Hatutaki kuwa intimidated. The police is not taking action. We will have to protect ourselves.
Na nataka nirudie tena, hasira sometimes huwa inatokea, sometimes inakuwa too much, kwa sababu hata serikali yenyewe ambayo mnataka iwasaidie haitaki kuchukua hatua. Isipochukua hatua itakufikisha ambapo babu, si umeona babu anasemaje? Kama nyie ndo mabingwa wa kupanga goons, na sisi pia tunakuja, wacha goons wakutane. Yani hiyo sasa ishafika kwenye red line na ni mbaya. Sasa is either serikali ipange mapema vitu visifikie hiyo level, ama watu wapigane, na sio kitu kizuri watu kupigana. Mimi niko hapa, mimi natoka huko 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 Kisumu, sitaki kupita huko nione watu sio wameuawa ama watu sio wanapigana. Sio picha nzuri. Tunataka amani kabisa, tunataka amani. Sijui kama tunaelewana. Alafu cha ajabu ni kwamba ODM wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Na mimi nilisema jana, tuchunge, tuchunge kabisa.
Hawa tunaowapiga ndo wameshikilia hiyo ODM. Akina Sifuna, akina Osotsi ambao tunawapiga, akina Babu Owino, hawa ndo wameshikilia hiyo ODM. Leo wakiamua kutoka, hiyo ODM nyingine haina mwelekeo, sio ODM ambao tunajua. Ambao tunajua ndo hii inashikiliwa na kina Sifuna, na sio kwa ubaya, lakini kutokana na namna timu zote mbili zinafanya mambo yao, hata maneno ambayo wanazungumza. Mara ya mwisho wewe umesikia Linda Ground imetetea mwananchi ilikuwa ni lini? Na ilikuwa inahusu nini? Mara ngapi unawasikiliza kina Babu akina Sifuna wakitetea wananchi, kitu ambacho sisi tumeshaizoeaga kwa ODM toka zamani? So this other side wamesaidia sana hiyo ODM kubaki, bado ipo, yani hata kama ndo chembe kimebaki, but hiyo ni very important, ni muhimu sana. Sio kama tunaelewana. Majina mpaka yametajwa mpaka dakika hizi. Wewe umesikia kuna mtu anasema walitumwa na hakuna, yani hata kukamatwa, hii inaweza ikawa imekamatwa ya kupangwa tu kwamba acha tukamate tu tuone mambo yatakavyokuwa, lakini mwisho siku hakuna kitu ambacho kitafanyika, mtazamaji wangu, na ndio kitu ambacho kinaendelea kutupa nini? Kutupa wasiwasi. Nikapatana na video ya Kisumu residents wakiongelelea the same same issue, na I think kwenye hii video ambayo nataka nikuwekee sasa hivi walielezea deep vizuri sana, walielezea wanatoka wapi, ni wanatokaga kwa kina, I mean, ni viongozi wa gani wanatembea nao hawa vijana, hata kwenye mikutano ambazo zilikuwa zimepangwa hawa vijana walitakiwa kuhudhuria, na ni watu ambao wanaona, yani hata picha zipo kwenye mitandao ya kijamii, wanaelezea vizuri kabisa kuanzia A mpaka Z, huyu anatoka wapi, huyu anatoka hapa, anatembea na kiongozi fulani, anateke. Alafu mtu kama Ojienda ambaye ni seneta wa Kisumu, yani yupo tu na seneta mwenzake huyu hapa ameshambuliwa. So mnataka tuishi vipi? Mnataka tuishi vipi? Na naomba usikilize hapa majamaa walivyoelezea vizuri hili swala la hawa magoons.
Security systems. There have been gaps in our justice systems altogether. And today is not a day to sugarcoat anything or massage the donkey down the slope. I'll just go straight to the point and address the real issue here. The incident that happened yesterday at Java, it's now creating a pattern of a series of such kind of security lapses that has been taking place in our town. The other day, it was Babu Owino coming to bury Raila. They misbehaved with Babu Owino, they manhandled him. We kept quiet. The following day, it was issue ya Linda Mwananchi kwenda Kakamega. They barricaded the airport alongside the police and we kept quiet. The other day, it was the same Osotsi and Orengo who were attacked at Royal Swiss, Grand Royal Swiss Hotel, and nothing was done about it. We kept quiet. The other day, it was Irungu Nyakera's hotel, Fairways Hotel at the Lake Basin Mall. The same same people went there and broke into Irungu Nyakera's hotel. With the police knowing these people, nothing was done. The same, same, same people now, yesterday, brazenly, in front of CCTV cameras, them, I don't know, out of their sheer ignorance or severe ignorance altogether, being cognizant of the fact that there are CCTV cameras at Java, went brazenly to attack Senator Godfrey Osotsi. These are boys who are known, and we could call them by names. We don't fear them. The leader of the park, Lucas Bundotich Otieno, alias Dogo. The other one called Tinga, Onyango Vincent Odhiambo, called Tinga. And another one, there are known faces in that CCTV footage. These are known associates of our former MP Kisumu Central, Fred Odhiambo Ouda. They are known associates of our Kisumu County Senator, Professor Tom Odhiambo Ojienda. They are known associates of our Interior PS, Dr. Raymond Omolo. These are the same, same, same people who associate themselves with a renowned goon in this town, Willis Akoth. Some imaginary world boss calling himself Willis Akoth, Boy Akoth.
This town belongs to all of us, man. And it has come to a point we can't tolerate such kind of acts anymore. When our leaders like Babu Owino always calls out the likes of Raymond Omolo, calling you out, telling you to call these goons of yours to order, this is what he meant all along. Satan ati ogore kodi ni en jatend joluo ogore gi joluo wetene, hapana. This is it. This is the monster you've been breeding all along. But when we say these things, even us, we become targets. Hata mimi Omari vile naongea sahi hapa, mimi nikimaliza hii hapa, I know I'll be a target. But that's not a problem. The thing is, we can't live like this. Hawa watu tunawajua. And the police, what does these guys have on you? Our county commander, our regional commander, our DCI boss for Kisumu, the OCS Kisumu Central, Kondele Kasagam. What does these guys have on you? Where is your independence as the police service? Where is your independence as the police? There are some rogue officers here they use to intimidate voices like us whenever we call such kind of characters out. And to our leaders from Kisumu, I can only see the likes of Dr. Matthews Owili condemning this. I can see the likes of Adhiambo, our women rep, condemning this. Our Kondele MCA Soga condemning this. The rest of these people, where are you? Our governor, Professor Anyang' Nyong'o, is really striving very hard to market our county as a tourism and ecotourism hub, as a business hub, always carrying out investment conferences to attract investors to our town. Where are you right now? Why are you taking just 2 days to damage what Nyong'o has been striving to make for all these years that he's been in office? The buck stops with you. And Ouda, you have got some explaining to do. The other day while you were at Ragumo Primary, you are on record threatening that any Linda Wananchi principal that comes to town ataonelea sijui wapi kwa Mungu, blah, blah, blah. And I can't really comprehend, like I can't really bring myself to believe like whatever happened yesterday is a fulfillment to that promise that you made. You need to come clean from this. Tell us, how are you not related to this? Dogo is your right hand man. Boya Koth ni mtu yako ya mkono. Professor Tom Ojienda, Boya Koth ni mtu yako ya mkono. This Dogo, this and Ojienda, today you are hosting a meeting in Nakuru. And in that list that I saw, two of the perpetrators of this violence are in that list and you are meeting them today. Yet not even a single word. A colleague of yours, mwenye mnakaa na yeye Senate, amegongwa in your own county where you represent in the Senate. You haven't said anything. Are you in cahoots with these people or what? Make us understand as the residents of Kisumu County. He's been saying, you always call him PS for Interior and Goons Association. Where is the lie in that? Okay, where is the lie in that? Yesterday just proved that. Where is the lie in that? Hatuendi kuishi hivi. Linda Mwananchi is coming to Kisumu County. Hey, it is coming to Kisumu County. From Kisumu we are coming to, from Nakuru we are coming to Kisumu County. And we are ready. Tutakuja kulinda wananchi. And you are welcome to bring your shenanigans to town. You are welcome. And Jaseme has grew tentacles even to Ahero. They are so brazen, wakishikwa wanasema ati simu itapigwa moja juu na Omolo atawatoa. Some imaginary world boss will remove them from police cells. World boss akuja watoe kwa Sayuni ya Mungu sasa. Akuja watoe kwa seli ya Mwenyezi Mungu penye huko wanauawa uawa. As I conclude, before I forget this, Boya Koth, wewe ni mtu yetu ya mtaa. We grew with you here. You are close friend to my late cousin Abei Nasa. You are tumegrow na wewe hii street. It is us who made you whoever you are today. Could you please do a little bit of introspection, because this is not the town we want to live in. Si ati tunakuchukia, si ati pia tunakuogopa. Sovereignty of the people. The people shall. Underline the word, the people shall. And I guess you won't love it when the people have decided that the people shall. Thank you.
Sawa sawa, yani wamerahisisha mambo, na hata kwa wale ambao wanafanya uchunguzi, idara ya ulinzi ama idara ya upelelezi, details ndo hizi hapa. Nini mnahangaika tena? Hawa watu watakuwa kwa kabisa wameshakamatwa na maswali wameulizwa, wamejibu, nani kawatuma, mbona wanafanya hivyo na mambo kama hayo. Hizi stories za oh, wamekamatwa alafu kesho unakuta story imeisha.
Inaisha hata ujui kitu ambacho kilifanyika, hatua ambayo ilichukuliwa, hata kama ndo walienda kotini ama hawakuenda, ujui. But kile kitu hapa ishaekwa wazi, so wacha subiri tuone. Linda Mwananchi inakuja Kisumu, najua watakaribishwa vizuri. Wewe guna ambao umepangwa Kisumu kuja kuharibu mkutano wenyewe, sasa ole wako upatikane sehemu mbaya au sehemu pabaya. Nakwambia utapigwa mwenyewe, wewe si ndo ambaye unasema kabisa watu wengine wapigwe wauawe, si mara imwagike. Wewe utakuja kushikwa, utapigwa vibaya sana na utakuja kukufa. Utakuja kuacha familia yako kwa vitu vya kijinga kijinga. Na mimi nataka ni before nitoke kwa hii story hapa, kwa sababu recap hapa nina vitu vingi vya kuzungumza. Kijana na hiyo mindset tunataka kufika nao wapi? Na hiyo mindset, kuna boss mwenyewe sasa hivi yuko sehemu anakuangalia alafu anakuogopa sana. Anataka kesho ukienda kuomba kazi anakuangalia hivi anasema, huyu si ndo kijana ambaye alikuwa anasema sio watu wapigane wauane? Atakupa kazi kweli? Huyo kijana nani atampa kazi kwa staili hiyo ya kufikiria, yani kwa design hiyo, mtu wa design hiyo nani anampa kazi? Vijana tu style up. Maisha fulani nadhani hiyo ya kushambuliana ya kupigana hiyo tulishamtokaga huko zamani sana. Siku hizi hela ndo, yani hela ndo silaha. Tafuta pesa kwa njia ambayo inatakikana. Hiyo kuonyeshana kifua na uwezo sio kupiga kina nani, hiyo siku hizi tu nadhani watu walishatokaga hapo zamani sana. Hatufai kabisa kurudi hapo. Sawa. Naomba niwapeleke Kisii tunapoendelea na recap yetu. Anyway, before niendelee, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Make sure una subscribe, na ukisubscribe wewe jua kwamba utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Then wale wa kushare tutapatana mwisho wa video. Like the video, utakuwa umenisupport sana. Sasa twende huko Nyaribari Chache. Mbunge wa Nyaribari Chache anaitwa Jihanda. Jihanda sasa hivi ndo king wa kugawa pesa kwa watu wake. Tukae kwanza vizuri na hizi videos ndo tuizungumzie kiundani zaidi.
Ah, nani?
Okay, sawa sawa. Mimi sitaki kuambia mwache pesa kwa sababu najua hakuna mtu ambaye ataacha pesa hata nikiongea, but kuna vitu vichache tu ambavyo nataka nyie mkae navyo kama watu ambao maybe mmefunikwa macho na pesa ambazo mnapewa au kitu kingine. Kitu cha kwanza mnatakiwa kujua hiyo pesa sio ya free. Not that anawapenda, yani haitoki kwa roho kwamba mimi napenda watu wangu na nataka ni make sure kabisa wamepata pesa. Ah, sio hivyo. Ah, sio hivyo, sio free, atairudisha. Na hapo kwenye kuirudisha ndo mtakuta projects ambazo mnataka kufanyiwa zita delay kwa sababu lazima arudishe, na ni pesa zenu tu, sio za unaona nadhani atarudisha kutoka kwa biashara zake. Kuna mtu anaweza akachukua apartment yake nzima, rent ya hii mwezi, aende akagawe watu. Wewe unadhani kuna mtu anatengeneza pesa sana kwenye kampuni yake mpaka yeye akiamkaga asubuhi anafikiriaga tu kwenda kugawa pesa? Ushai kuona wapi? Sasa we jua tu atairudisha, na ni wewe tu hii, unaona hiyo ambayo unampa hiyo yani ataipata zaidi ya hiyo ambayo anakupa, na wewe ndio utakuja kuirudisha. Hiyo nishakwambia, na ujue kutakuwa na delay kwenye hizo projects ambazo anataka kukufanyia. Sasa wewe subiri, So unadhani wewe unafurahia nini? Unapendwa? Haya, sawa, tutaona. Number two, ni another way ya kukunyamazisha tu. Hata ukiona hiyo barabara ambao si unaona wanagawa pesa, lakini barabara ni ya mchanga, eh? Hasa kama hiyo group yote hiyo line yote hiyo inasubiri 1,000 1,000, kama wangeamua kuimwagia hata ile kokoto ndogo ndogo kwa hiyo barabara isikuwage na matope, hiyo nadhani sio kitu kizuri? Ni kitu kizuri, lakini hawezi kufanya hivyo, hawezi kufanya hivyo, na hata wewe mwenyewe huwezi ukanung'unika kwamba hajafanya hivyo. In fact, kitu ambacho kitakufurahisha ni wewe umepewa 1000 na umeenda mtaa na umeenda mtaani. So wewe ni ngumu, ni vigumu sana wewe kuongea useme "Wewe hajatufanyia hii, hajatufanyia nini," wakati yeye anakupaga pesa, anakupaga 1,000 hiyo mara moja moja, akikuja wa mwezi anakupa 1,000, na hiyo 1,000 yako hiyo ambayo ukishapewa unaonaga kabisa, yani huyo ndo kiongozi sasa. Kitu kingine, hizo ni ishara tu za shida. I'm telling you, kwa sababu nyie hamna shughuli ya kufanya mpaka jamaa alivyokuja hivi mkakuwa wengi na mkapanga line mnachukua 1,000 1,000, meaning hata kazi yenyewe hamna. Nani anaachaga kazi yake kwenda kupokea 500? Unafunga na hata ukiifunga we akili yako haitakuwa inafanya vizuri. Sio kama unanielewa. Watu hawana shughuli, watu wapo tu yani, wapo yani, sema tu nagawa 200 200, yani all of a sudden utashtukia hiyo mtaa ishaja hivi, sababu hamna shughuli, hamna vitu vya kufanya vya maana, yani hamna vitu vya kufanya, hamna shughuli, hamshughuliki. Si kama tunaelewana? But anyway, mnanunuliwa pia on the other side. Si unaona kabisa wanasema tutam, unasema tutam unapewa 1000. Mjue hivyo hivyo hata kura wananunuaga hivyo hivyo tu. Endeleeni kabisa na kitu ambacho mnafanya. Na hapo mimi nimetoka. Tuje hapa kwa Kithure Kindiki sasa tukimalizia malizia. Bakisha vitu viwili. DP Kindiki faces backlash over 8 million daily helicopter expenses. Ngoja kidogo. DP 8 million yote? Ama ni mimi ndo nimesoma mambo yangu? 8 million. 8 million. Hiyo ni kila siku. Piga tu times 5. Ni 40 million. Ehe, helicopter expenses hiyo ni 8 million per day. Yaani akienda siku 5 tu kwa wiki hiyo ni 40 million. 40 piga mara 4. Watu wanaishi vizuri bwana. Hiyo ni 80. Yani 40 million one week. 40 million nyingine hiyo ni wiki ya pili hiyo, hiyo ni 80. Hiyo ni 160. Hiyo ni 160 million hiyo kwa mwezi. Ni helicopter tu, yani hajakula, hajatembea na mama fuel guzzler, hajafanya. Kitu cha kwanza ambacho hii hapa nitaka kukuonyesha ni kwamba Kenya tuko na pesa. Pesa ipo. Pesa iko. Pesa iko, mimi nakwambia. And kwa hawa viongozi another way ya kupata hiyo pesa ni kutafuta shughuli ya hiyo pesa na ambayo watu hawawezi wakajua au watu wakaipigia hesabu. Sasa mimi na wewe hatupandi chopa, si ni ukweli? Wewe unajua chopa inatumiaga nini na nini na nini? Huwezi ukauliza swali, but at the end of the day yeye ndo anajua. Hiyo hata hajajiingizia kwa mfuko. Wewe unadhani kuna mtu ana travel travel tu hakuna kitu ambacho anaingiza kwa mfuko? Wewe unajuaje kwa kila hiyo 8 million hiyo kuna some extra 5 million ambayo inaingia tu kwa mfuko wake? 5 million hiyo ya kuingia tu daily. Wewe unaweza juaje? Si unaona kabisa hiyo 5 million ni nyingi, but trust me inaingiaga kwenye mfuko wake. Sijaona kwa macho yangu, lakini I can tell you kama 8 million inaenda kwa chopa expenses, 5 million inawezekana inaingia kwa mfuko wake. In fact, not less than 5 million. Hiyo hoteli hujapanga, wabunge hujawapea kitu, MCAs wale wa UDA, wale wa yellow uniforms wale haujawasafirisha, yani bado, yani kwa siku anaweza akatumia hata 10 million, 10 million, 10 million kwa siku tu, 10 million. Wewe uko na State House inatumia 128 million per day. But we need a serious president ambaye anaweza akaamka na akasema, "Ah, tumekuwa tukitumia pesa vibaya and this time round kuna vitu lazima tu stop ili tu save hii pesa na hii pesa ifanye kitu kingine." Sio ku stop tu, ina stop na hii pesa part yake inaenda kufanya kitu kingine. Tuende hapa kwa Al-Shabaab.
Kwambia hii taarifa ya Al-Shabaab nayo imenishtua sana. Hii ya Al-Shabaab hii imenishangaza sana. Hebu kwanza tuione taarifa kutoka KTN News.
It is emerging that Al-Shabaab militants are using at least 9 cargo companies to import drones, military boots, VH radios, and other terrorism-related cargo from China through Kenya. This follows a major counter-terrorism operation that uncovered and disrupted an Al-Shabaab-linked supply chain in Nairobi's Eastleigh area, exposing a network linking international shipments to local distribution hubs. According to security sources, the militants used the cargo company's employees to ship the consignments to areas controlled by Al-Shabaab terror group and other designated terrorism zones.
The Tuesday night recovery of 725 full camouflage uniforms and 240 T-shirts belonging to the Al-Shabaab terror group in Eastleigh followed investigations into the April 6 interception of 26 bales of Al-Shabaab uniforms by the Jubaland Security Forces. Some of the companies under investigation include Salihia Cargo, Gani Parcel Express, Vision Point Express, and Safelink Cargo. Preliminary investigations indicate that the consignment was shipped as consolidated cargo from China through the port of Mombasa. It was collected on April 4th and subsequently dispatched to Gani Parcel Express. The intelligence was shared by the multi-agency team while the operation was conducted by officers from the DCI Starehe Sub-County and the Anti-Terrorism Police Unit detectives. The officers recovered 11 bales, each containing 60 full camouflage uniforms and 120 T-shirts. Another bale was also recovered containing 65 uniforms alongside 120 T-shirts at Vision Point Express, a neighboring facility where they had been temporarily stored due to limited space at Gani Parcel Express. Apart from the cargo companies, 4 clearing firms in Mombasa and at least 5 financial institutions in both Nairobi and Mombasa have also been implicated in the intricate importation and clearance. According to the Registrar of Companies, the directors of Salihia Cargo are listed as Hassan Sheikh Bashir, Abdirahman Ahmed Haji Omar, and Abdi Abdullah Khalif, who have 40 ordinary shares each, while another director, Ahmed Maalim Abdullahi, has 80 shares. The company was registered on July 13, 2004. By yesterday, at least 10 officials from these institutions had been grilled by the detectives, but their identities have not been revealed. According to a recent report, the security and intelligence agencies have intercepted at least 10 Al-Shabaab cargo, including drones. Detectives have also revealed that the wife of the Dusit D2 terror attack mastermind Ali Salim Gishinge, Violet Kemunto, has also been using 2 of the cargo companies under investigations to send and receive parcels to and from Kenya. According to the DCI, preliminary findings indicate that the manager of Gani Parcel Express had arranged for the temporary storage of the consignment after receiving it from an individual identified as Sharif.
Bas, CID tuliambiwa wasifanyiwe vetting, wapewe free free kabisa huko Somalia, kwa boda wapewe free. Haya matokeo ndo kama hayo. Sasa mtu asikuje akasema oh sijui nini. Ah, ID wanapewa free, hakuna sijui mambo ya sijui vetting nini, free kabisa. Kumbuka Natembeya akisema hii kitu itakuja kuleta shida. Ah, lakini wewe Ruto mwenyewe alikuwa ashaamua, unamkataza vipi? Mwenyewe si anataka kura, si anataka population iwe kubwa huko. Sasa utamwambia nini? Tukiongea sio boda si ikazwe mambo isifanyike hivyo, unaambiwa wewe ni mkabila, oh, upendi watu wengine, sijui upendi watu kutoka sehemu gani. Ah, unaangaliaga sometimes tu unasema ni sawa basi, fanyeni mnavyotaka. Fanyeni tu mnavyotaka nyewe wenyewe, si mshaamua mnataka kufanya hivyo, fanyeni hivyo hivyo ambavyo mnataka. Finally, nataka nimalize na hii story ya Sakaja. Sakaja jana nilimsikiliza akisema kitu the same same thing ambayo alikuwa anasema, nimemsikiliza pia sometimes akiongeaga William Samoei Ruto kwamba wanadhani wanajua siasa. Hebu kwanza hii clip muione.
Watu wangu wa Nairobi, nauliza swali moja. Tunaambiaje rais wetu hapa Nairobi City Center, hapa mchana mbele ya dunia mzima, tunaambia rais wetu nini? Tunamwambia nini?
Aendelee ama asiendelee? Ya mwisho kabisa, kwa sababu leo ni siku ya rais, mimi kama gavana wenu nimejitolea kufanya kazi, nimejitolea kufanya kazi. Mara mingi mimi hunyamaza. Kuna watu wanafikiri wanajua siasa Nairobi hii, tunaangalia na macho. Ila siku tutatoa koti, tukunje shati, tutatoa mbio Nairobi hii. Nairobi hii haitaki ukabila. Nairobi hii haina kabila moja. Nairobi hii ina kabila 43. Tunashukuru wenzetu wa ODM wako hapa, tunashukuru wenzetu wa UDA wako hapa. Sisi tuko broad based Nairobi County hii, na broad based haifungii mtu yote nje, kila mtu aingie. Nairobi oye! Nawapenda, na wadhamini, na walombo to, mbarikiwe.
Okay. The reason why nimekuchezea hii clip ni kutokana na maneno ambayo alizungumza. So mimi nataka nizungumze na wananchi. Naomba mnisaidie kuelewa hii statement. Wanadhani wanajua siasa hii Nairobi. Siku nitaanza. So ni nini hii uoga wanasema hawa watu? Kwa sababu mimi the only thing najua ni ukifanya kazi vizuri unafaa kupigiwa kura. Usipofanya kazi vizuri hufai kupigiwa kura. Ni hivyo vitu viwili. Kwani kuna kitu kingine wanafanyaga cha ajabu ambacho kikifanyika watu wanaweza wakawapigia kura kama sio kufanya kazi? Namsikiaga sometimes mtu akisema mimi ni mjanja wa siasa, najua, hamjui. Nitaanza siasa hii Nairobi. Nyinyi mnaongeaga nini? Nini hiyo mnafanyaga apart from kufanya kazi ambayo inatakiwa kuwapea nafasi au mpigiwe kura kwa kazi zenu hizo ambazo mnafanya, mpigiwe kura muingie kwenye ofisi? Hiyo ni siasa gani nyinyi mnataka kutuambia mnajua? Sasa kaja usituambie unajua sio nini. Wewe chapa kazi hapo, kwa kazi yako ndio itakusaidia watu wakupigia kura urudi. Ndio statement kuanzia leo muiache viongozi. Mambo ya sijui mnajua siasa, siasa mnajua ndio kusema nini sasa. Sisi ambacho sisi tunataka ni mtufanyie kazi. That's the only thing sisi tunataka. So sina mambo mengine ya kuongezea mtazamaji wangu, unless wewe uko na kitu uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.